Hivi unaniweza au?
Lea, Lea, Lea.
Karibu. Poa, vipi?
Za wewe?
Nzuri, karibu tupo.
Asante, na mimi tu nimejifungua.
Eh, karibu ndani.
Ah, asante, tukae tu hapa nje, mimi sitaki
Haya.
Makuu, nimesikia wito.
Sio mbaya ingawa umechelewa, lakini kuna jambo utakalo ulifanye.
Jambo gani?
Miungu inahitaji damu, na damu hiyo iwe ni ya kijana, tena isiwe imezeeka. Je, unaweza kuipata?
Itakuwa ni vigumu.
Niambie.
Za hapa nyumbani kwenu?
Ah, nzuri tu. Tunaendelea tu na shughuli za kila siku.
Mbona siku hizi shoga yangu huonekani?
Haya, nyie acha tu. Nimeshavuruga, kuna mambo mengi, kichwa nimechanganyikiwa, ninakuwa niko sielewi.
Nini tena mfanya?
Yaani siku hizi nasema ni bora ni yaani nafikia tu anasema ni bora tu sijui nife, yaani hata sielewi.
Eh, kwa nini yaani imekuwaje?
Sio shemeji yako ananichanganya.
Kafanya nini tena?
Yaani ile siku nilikuwa nakwambia hapo kuhusu huyo. Sasa mtu kumbe alituona akahisi vibaya, yani sijui hata alifikiriaje. Mtu nimeenda juzi kwake alifukuza kama mbwa, eti mimi namsaliti. Namsaliti jamani, mtu mwenyewe, mtu sio kabisa aliniita mwenyewe. Ila jamani, sasa ndio ikawa kweli hata mtu atake kunielewa hata sijui nini.
Hata hapo sijui. Kwa amekataa kabisa kukuelewa.
Amekataa kunisikiliza, yani hapa simu zangu hapokei, simu kujibu, yani kwa kweli, niambia sasa mambo yake.
Na nisipofanya?
Usipofanya basi itakuwa ni mwisho wa maisha yako pamoja na nguvu zako.
Sawa, nimekuelewa.
Kafara inahitajika ndani ya siku 2, hivyo jitahidi sana.
Sawa. Kwa hiyo ndio mmeachana au?
Mimi, aniache mimi. Ah, bado mimi kwangu mimi siwezi kuachika, ndio kwanza. Kwa bado kidogo ndoa aniache mimi. Labda mwingine, labda sio mimi.
Sasa hapo itakuwaje?
Hivi hivi amwache tabia yake na kuacha, wala shangazi yake na kuacha. Hapo ni kama vile anachekesha. Kwangu mimi najua jamani.
Au twende kwake nikajaribu kumuelewesha labda atanielewa.
Labda ufanye hivyo. Yaani kweli nitamshukuru sana. Mtu ataelewa, yani sasa hata sielewi, sijui kavuta sijui kwa bangi za aina gani.
Sawa, twende.
Hebu ngoja sasa, hebu nirudishe vitu.
Mtoto jambo. Sijambo, shikamoo.
Kaka tumemkuta.
Kwani nyewe mmemuona wapi? Huyu mtoto ana majibu ya shombo.
Wewe mbona una heshima?
Hayo hayanihusu. Kama mngekuwa mnamhitaji mngewahi kipindi bado yupo au mkamtafutia.
Shoga yangu, haya yamekuwa makubwa. Huyu mtoto huyu ndio maana akafanana tabia na kaka yake. Sura yenyewe ndio kama hiyo. Shenzi.
Bora tu tuondoke. Achana naye ajielewi.
Wewe mfikishie kakako taarifa wewe. Shenzi, ndio maana umefanana kaka yako.
Kwa watu gani?
Nikiona jangalia sema dua nyingi kwako na kuombea mimi wako, yani moyoni mwako pasijekuwa na obstacle. Ikifika kipindi ambacho ninakosa mi mwenzako, tufunge dua na usinune mwenzako, utanifanya niwe mnyonge hapo.
Mtoto ndo kabisa, yani kama vile tu alizaliwa siku moja.
Safi vipi? Ehe, wewe na uko wapi? Kwetu kufanya nini?
Nilikuwa nimfuata.
Wewe ni umfuate mimi nani yako? Hey. Kwa ile siku, yani hiyo siku nakwambia kwamba usikanyage hapo nyumbani uelewi, si ndio?
Hivi unanichukuliaje mimi? Napoteza muda wangu na wewe afu unakuja kuniacha kirahisi hivi.
Hey. Hayo yote umesababisha wewe. Haiwezekani mimi nikupende afu wewe upende mtu mwingine. Yaani tu wawili.
Una uhakika gani kama mimi nimempenda? Una uhakika gani?
Ah, yani kusoma sijui na picha sioni. Nilikuja pale kwenu nikakuta mko mnaongea si tena mnabebishana. Unaona chukulia mimi mjinga, mpuuzi, mpumbavu, si ndio?
Mimi.
Wewe ndio kwa mimi sikujui.
Mimi.
Ah, mimi sikujui.
Sasa ndio ukae chini nikuelezee ilikuwaje jamani, mbona hutaki kunielewa?
Ah, sitaki cha kuelekeza. Yaani nyumbani sitaki ukanyage. Yaani wewe. Kwa hiyo na mimi mjinga mpumbavu, si ndio?
Basi amua unachoamua.
Una mielewa nifanyia tunaona
Nimemuona mimi ni mkorofi sana, nyamaza, achana naye tu, nyamaza. Nyamaza, pole.
Ni tuna mbele lakini
Nyamaza, nyamaza, yaani nyamaza shoga yangu, nyamaza, pole, nyamaza.
Sasa nilikuwa naomba twende pale, kama tukimkuta naomba uniombe msamaha kwa sababu kitu ambacho nilikitenda juzi, kwa kweli binafsi hata mimi baada ya kukaa kufikiria ile jambo sijapenda, najua nilimkosea sana. Kusema kweli zile ni hasira tu, na kama unavyojua mtu ukiwa nampenda ni lazima nionyeshe wivu, ule ni wivu. Kwa najua atakuwa amechukia. Kwa wewe kama rafiki yake, najua ukiongea naye atakuelewa.
Sawa, twende tukanyamaza, akikubali sawa, kataa.
Okay, sawa.
Nitakusaidia.
Okay, sawa, utakuwa umenisaidia sana. Basi